Kukutana nanyi siku ya leo. Nimefurahi sana kukutana nanyi wataalamu wa mifugo. Kama tunavyotambua katika wilaya yetu ya Monduli, shughuli kubwa ya kiuchumi ni ufugaji. Kwa maana hiyo sasa, kwa lugha nyingine rahisi, tunaweza kusema nyie ndio mnaofanya maisha yetu yaendelee kuwepo, au sio jamani? Bila nyie wataalamu wa mifugo kutekeleza majukumu yenu ipasavyo, sisi kama wananchi wa Monduli hatuwezi kuishi kwa usalama. Lakini kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi wameleta chanjo ya mifugo. Watu wetu wengi wanafuga kienyeji. Watu wetu wengi hawana utaalamu wa ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo kupitia nyie natumai mtatoa elimu ya umuhimu wa chanjo hizi za mifugo ili ufugaji unaofugwa na wananchi wa Monduli uwe ufugaji wenye tija. Kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan mwezi uliopita alifanya ufunguzi wa chanjo kitaifa mkoani Simiyu kama alivyosema afisa mifugo wa wilaya. Lengo kubwa ni kuleta tija katika ufugaji. Amezindua kitaifa, lakini ukisema wanufaika, na sisi wana Monduli ni wanufaika, kwa maana ya asilimia kubwa ya wananchi wetu ni wafugaji. Kupitia mkusanyiko huu nitoe shukrani zangu za dhati kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanya zoezi hilo, kwa maana ya kuleta chanjo nyingi kwa mifugo. Sisi kama wana Monduli tumepokea kwa mikono miwili na tutaendelea na zoezi hili kwa vitendo, kwa maana kupitia nyie natumai kwamba mwaka huu tutatoa chanjo kwa mifugo mingi ukilinganisha na miaka mingine, ili ufugaji wetu uwe na tija. Lakini vile vile nikiri kupokea chanjo na vifaa vingine kama ambavyo amesema afisa mifugo, kwa maana wilaya yetu ya Monduli tumepokea dozi 225,000 chanjo ya homa ya mapafu kwa ng'ombe, dozi 200,000 chanjo za 3 moja kwenye lengo la kuweka chanjo ya magonjwa ya mdondo, ndui na mafua kwa kuku, hereni kwa ajili ya utambuzi wa mifugo ya ng'ombe, yani hereni 20,000 kwa ajili ya mbuzi na 20,000 kwa ajili ya kondoo. Pia tumepokea vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha zoezi hili la chanjo. Vifaa vingine vilivyopokelewa ni pamoja na jozi 15 za gumboot, overall 15, automatic syringe 25, madeli 25, yani zile cool box zitakazoweka chanjo, sindano 169 kwa ajili ya ng'ombe, sindano 139 kwa ajili ya mbuzi na kondoo na gloves box moja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
niwashukuruni sana, huku nikiwa na matumaini kwamba kazi hii mtaifanya kwa uadilifu mkubwa, isitokee hata mmoja wenu maelekezo yaliyotolewa na wizara mkayakiuka. Sitomfungia macho mtaalamu hata mmoja. Wizara imeelekeza kwamba jambo hili tunalifanya kwa 300. Akikupa 500 ukajizubaisha ukasema 200 hauna chenji. Watu wanaona, watu wanafuatilia. Kwa hiyo natamani wilaya ya Monduli tutoke safi kwenye zoezi hili, asitokee hata mmoja wetu akapata dosari kwenye hili zoezi. Ndio jamani, na wategemeeni sana. Mimi kama mkuu wa wilaya siwezi nikaenda kijiji kwa kijiji kwenda kufanya nini, kutoa chanjo.
Tafanya kama uzinduzi kwa maana ya kuanza kwa zoezi. Na zoezi hili kama mnavyojua litafanyika mfululizo miaka 5. Si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hiyo nawategemeeni sana kwenye hili, tulifanye kwa uadilifu mkubwa sana. Tufanye kwa uadilifu mkubwa sana. Kitu chochote ambacho anakifanya Mheshimiwa Rais, nyuma yake lazima kuwe na follow up. Hilo mkae mkilijua. Kwa hiyo sitegemei kama mtaniangusha. Naongea na wataalamu ambao mmekaa darasani, kazi hii mmeisomea, mnaijua vilivyo. Asanteni kwa kunisikiliza.